Naam, karibu katika kipindi cha pili cha Mizizi ya Habari. Tunarejea kule kule Mombasa. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesimulia jinsi anavyoshirikiana na shirika la Kenya National Chambers of Commerce kuboresha hali ya kibiashara katika kaunti hiyo, huku akipendekeza kuvunjwa kwa leseni zote na kuwa moja kama mojawapo ya kuwafikia lengo hilo.
We are here today celebrating the milestone.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amehutubia wanahabari katika toleo la 9 la tuzo za kibiashara katika kaunti ya Mombasa. Katika hotuba yake, Nassir alieleza jinsi alivyoshirikiana na kitengo cha kitaifa cha kibiashara na viwanda Kenya KNCCI kuboresha hali ya kibiashara katika kaunti hiyo.
Today has been the first reading of the Assembly, so we are hoping that the Assembly, and I'm happy with the support that the Assembly has done, we are hoping that the Assembly will be able to pass it so that come January 1st, people are going to enjoy the issues that we've talked about.
Kama njia mojawapo ya kuboresha ufanyabiashara, Nassir alipendekeza mpango wa kuondolewa kwa leseni zote kuwa moja, huku akitangaza kuwa swala la utoaji leseni tayari liko kwenye mswada wa fedha wa kaunti na kwamba lipo kwenye bunge kwa mjadala.
It is other airlines that are coming in from other parts of the world, reaching into Dubai. They can actually be able to come into Mombasa straight using the same Fly Dubai and EK ticketing system.
Mnamo Ijumaa wiki jana, bunge la kaunti ya Mombasa lilikutana tena kwa kikao maalum na kupitisha mswada wa fedha wa kaunti ya Mombasa mwaka huu. Jumuiya ya Kitaifa ya Biashara na Viwanda ya Kenya tawi la Mombasa ilisema kuna haja ya kuwa na mazingira yanayounga mkono biashara na sera za kuvutia wawekezaji. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo tawi la Mombasa, Mustafa Ramadhan, alihimiza kuangaliwa upya kwa sera za kisiasa ili kukabili changamoto zinazokumba ustawi wa kibiashara.
We are here again for the 9th edition of the Mombasa Business Awards, celebrating Mombasa businesses that have shown resilience, innovation, and have basically performed very well over the last year.
Muungano wa wafanyabiashara kaunti ya Mombasa umehimiza serikali kubuni mikakati itakayowezesha biashara kukua.